Na mimi nasema
The prophet is saying,
cabinet
cabinet
ambayo Ruto President Mheshimiwa His Excellency alichagua,
that was selected by President Ruto,
muiombe.
We pray for it.
Nilisema mambo haya tangu tuanze kuhusu kura.
President said the same before we voted.
Mungu alinenea wakati mtaona cabinet imefutiliwa mbali,
God revealed to him the moment that you'll see dissolution of the cabinet, There will be peace.
ndio kutakuwa na amani. Mungu akaninenea, nimeona mauaji mengi 2024.
And God told prophet there was death in 2024.
Na nikaona watu wengi wanakufa.
And many people died.
Na kifo Mungu akanena hivyo.
And God said, but today he says,
Lakini leo inasema, nalilia Kenya.
He's crying for Kenya.
Na muangalie, muandike chini.
You can write it down.
Nimeona number 1.
He is seeing number 1.
Wakati na worship,
As he's worshiping,
watu wengi wataingia kwa madawa ya kulevya.
People are going to be in drugs.
Biashara vitakuwa juu.
Business will be high.
Na vitakuwa vinatokea kwa vitakuwa vinakujia kwa meli.
Sorry.
Vitakuwa vinatokea kwa meli.
And they will be coming through the ship.
Kwa hivyo nataka kusema hivi.
Prophet is saying,
Roho Mungu anasema,
the Holy Spirit is saying,
President Ruto,
President Ruto,
kuna watu wawili ama mmoja umejitia msumari.
There is one or two who have nailed themselves.
Mwezi wa 9, next month,
In September, next month,
ikielekea kuisha,
as it will come to the end,
sioni vizuri katika taifa hili.
There will not be good news.
Hallelujah.
Amen.
Kuna roho zinaenda kuingia tu watu chafu mwezi huo.
There are bad spirits attacking people that month.
Na mtaanza kuona milipuko za ajabu tu.
And you'll see attacks.
Andika chini.
Note it down.
Si ni mwezi wa nane.
Note it now.
Si mwezi wa 9.
Next month.
Hallelujah.
Amen.
Kufikia December.
As we approach December.
Kufikia December.
As we approach December,
naona roadblock nyingi sana.
There will be a lot of roadblock.
Maaskari wako kwa barabara.
Many police.
Iwe gari ndogo kubwa, zitakuwa shughuli za kupagua magari.
whichever kind of a vehicle, They will be speculated.
Na utakuwa unatembea na bag hapa Nairobi.
You'll be walking with your bag.
Kitu chochote lazima kitaangaliwa.
Everything will be screened.
Na hapo ndipo maadui wataingilia.
And that is when the enemies will come in.
Kuanzia next year, mwezi wa 4, mioyo za watu zitaanza kushuka chini,
From next year, in April, many hearts will lose hope,
kuweka pesa kwa benki,
Saving money in the bank,
kwa sababu zitakuwa zinaporwa, kila watu wanapata hakuna pesa zao, lakini Signature inaonyesha ni wewe ulitoa,
because they'll not be getting their money in the bank. But their signatures will be.
So benki zinaenda kuwa chini, yani imani ya watu inaenda kufa, watu wanarudi kuweka pesa zao na kuchimbia kwa nyumba zao.
Bank business is going to go low.
Andika chini.
Note it down.
Hallelujah.
Amen.
Tuombe taifa hili kwa sababu Baba amenishuhudia wa ulevi wa mihadarati umetanda.
Let us pray for Kenya because of that drug abuse revelation.
Na zitakuwa zinasafirishwa zikiletwa Kenya.
It will be coming from outside to come to Kenya.
Na itaanza hivyo, na roho zitaingia chafu,
And it will start that way. And bad spirits are coming to attack people.
Na itakuwa biashara kwa watu bwenyenye, watu wakubwa.
It will be business for big fish.
Kwa hivyo hakuna mtu atakuwa anashikwa.
So they will not be arrested.
Itakuwa kama maji unanunua.
It will be like buying water.
Jehova atukuzwe.
Amen.
Yesu ainuliwe.
Amen.
Tulilie taifa.
Let's cry for our nation.
Mlilie watoto wenu na mjililie wenyewe.
Let's cry for our children. And let's cry for ourselves.
Shetani ashindwe.
Shindwe.
Narudia tena, shetani ashindwe.
Shindwe.
Huwa anayanena tu.
Yes. He just says, But it will come to come true.
lakini yanatokea. Mungu.